Mpenzi mtazamaji wa Djstv, niko katika kikundi cha Nurul Jihadi Banda Kuu, kimeingia katika mashindano. Lakini kwanza kabla ya yote, ningependa kwanza tuwafahamu majina yao ni nani na walianza mwaka gani. Kwanza nitaanza kwa huyu hapa.
Mimi jina langu Rehema Saidi Haji, nakaa Banda Kuu.
Okay, huyu ni Ukhti Rehema Saidi Haji. Tunakwenda kwa upande mwingine. Mama, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mwanahamisi F Machano, ni mwanafunzi wa Almadrasatul Nurul Jihad Islamia iliyopo Nungwi Banda Kuu.
Kifupi, hawa ni tasnia yao ni kuimba kasida na kikundi chao ni Nurul Jihadi kutoka Nungwi Banda Kuu. Sasa mama, twende kwanza kwa huyu. Ulianza kasida ni mwaka gani?
Mwaka nilioanza kasida siujui, lakini kumbukumbu yangu nilianza mwaka wa corona.
Mwaka corona. So unaweza ukaambia wapenzi watazamaji kwa muda huu ambao wanatuangalia, yani faida gani ambazo tayari umezipata?
Faida nyingi sana nilizozipata.
Kama
Faida nilizozipata kama kujulikana nje, ilikuwa watu hawaniji, lakini sasa hivi nimejulikana, japo sio sana, lakini nimejulikana kidogo. Ilikuwa sijiamini kukaja hapo mbele ya watu, lakini siku hizi alhamdulillah nashukuru.
so hizo ni faida ambazo tayari amezipata ukhti. So tunakwenda kwa ubavu mwingine. So mama, unaweza ukawaambia wapenzi watazamaji ambao kwa muda huu wanatuangalia faida gani ambazo kwa upande wako wewe umezipata ama hasara, changamoto gani
Faida kubwa ambayo niliipata, kwanza ilikuwa sijui kuimba. Kwa uwezo wa viongozi wetu na walimu ambao wanatusomesha wametuwezesha, na mpaka sasa hivi alhamdulillah si sana lakini tunaweza.
katika uimbaji kasida? Kuna mtu labda alikushawishi ama we mwenyewe tu uliona kukaa bure si uzuri ama vipi?
Hakuna mtu ambaye alinishawishi kwa sababu hichi kitu nakipenda, na ndio maana nafsi yangu tu ilinituma mimi nifanye hivi.
Vizuri, tunakwenda kwa upande wa mama. Tunataka kujua katika tasnia hii, katika kikundi chenu mnamwambia nini mheshimiwa mbunge ama rais wa Zanzibar? Pengine mnamwambia kitu gani ili akusaidieni kina mama ambao katika Nungwi kwa sasa hivi mmejikita sana?
Mimi naambia atuwezeshe kwa sababu hichi kitu tunakipenda. Atuwezeshe ili na sisi tusaidie wengine ambao wanataka lakini hawana ule uwezo.
Okay, so katika uimbaji wako wa kasida unatamani ni nani angekuwemo katika kikundi chenu? Nazungumzia mabanati, mwanamke mwenzenu labda awemo katika kikundi chenu, hapo mtajisikia sasa hivi kikundi chetu kinasonga mbele.
Kwa Wanungwi, Wanungwi wote, mabanati wote tunatamani tuwe pamoja kwa sababu tukiwekeana bifu mabanati itakuwa hatusongi mbele.
Kwa Wanungwi na Okay. Unalizungumziaje sakata la mashindano alopita? Wengi wamekomenti, hata kiongozi wenu DJ Pweza kazungumza mengi, kuna Rayatul Shababi, kuna Najiz Muhusini, walizungumza mengi. Hebu mama, kiupande wako wewe unalizungumziaje hili swala?
Kiupande wetu sie hatuwezi kusema si halali au halali kwa sababu sisi ilikuwa soma jaji wala hatujui Mungu alipanga vipi. Kikubwa tulichopata ilikuwa ndo riziki yetu. Kwa hiyo hamna cha kuzungumza zaidi.
Tunaenda mwisho katika interview yetu hii fupi katika kikundi cha Nuru Jihadi na tupo Nungwi Banda Kuu. So mama, tutataka kupata ladha fulani hivi. Usiogope, hapa wengi wanakuangalia. Tulijaribu kufanya interview na Uhuti Mwana Hawa alishindwa. Tupe ladha kidogo tu.
Mimi leo siimbi kwa kweli.
Tupe kidogo tu, tupe at least ile dada huyu leo kaolewa. Hebu kasida hiyo kidogo. Sasa bado nafanya competition. Naangalia kiupande wenu nyinyi kwanza, tuelewe. Kuna kasida yenu moja nzuri ambayo naipenda, ile mama mzazi alishasema mtafute kibanda sijui nini nini ile. Tupe kidogo.
Aloimba ndo anajua ladha yake iko.
Okay, sasa tupe zile ambazo labda umeimba wewe kama wewe.
Sifa zake mama haki apewe, sifa zake baba naye apewe. Ukimdharau, ukimtukana, mama atakuwa mama. Ukimdharau, Ukimtukana baba atakuwa baba.
Mashallah, mashallah. Kasida nzuri sana, ukimdharau mama, ukimdharau baba. So hawa ni Nuru Jihadi. Mheshimiwa mbunge, bila shaka unaona ndugu zako wa Bandakuu wa jinsi wanavyofanya, kwa hiyo wanahitaji tafu. So tunakwenda kwa upande mwingine. Dada na au mama nawe tunataka laza fulani, tumemsikia kidogo huyu, tunahitaji na wewe kiupande wako.
DJ Sharifu, hiyo inatosha.
Okay, anasema inatosha. So tunaenda mwisho mwisho, tunamalizia. Una kitu gani cha mwisho cha kuzungumza kuhusu vikundi ambavyo vipo Nungwi? Pengine mimi nahofia baadaye itakuwa ni bifu, baadaye mnaweza mkagombana mkapigana kwa hatua ambayo mnaenda vikundi. So we kama wewe unazungumziaje swala hili?
Mabanati
Mabanati
mabanati sie tunapatana mbona? Si sawa sawa na wanaume.
mnapatana vizuri, hakuna complain yoyote, mnashirikiana vizuri.
Hakuna mabanati. Sote tunashirikiana.
So we dada ama mama, unalizungumziaje swala hili, labda kwamba baadaye nahisi kama vikundi vitakuwa vinagombana vinapigana hivi?
Mwanzo ilikuwa kama hivyo, vikundi havipatani, lakini sasa hivi tunashukuru vikundi tunapatana, tunakaa pamoja, tunapeana kama mfano changamoto za kuwa tusiwe hivyo.
Basi ulikuwa nami, langu jina naitwa Sharifu Mwalimu Juma. Lakini usikose kusabu. Hapa leo nilikuwa na Nuru Jihadi na nilikuwa na Uhuti hawa wawili.
Ukhti Rehema.
Mwanahamisi.
Basi hawa tulikuwa tunapata mawili matatu. Usikose kusubscribe page yetu ya YouTube, andika Djstv ndo habari ya mjini. Asante.